Asante. Kwa majina naitwa Sigrada Mligo, ndiye niliyekuwa mwenezi wa Baraza la Wanawake Taifa Chadema, na kwa sababu bado sijafanya maamuzi magumu, ni mwenezi wa Baraza la Wanawake wa Chadema Taifa ambaye nilichaguliwa. Naomba mlichukue vizuri hilo, nilichaguliwa na wanawake nchi nzima. Mimi sina cheo cha mapendano, sina cheo cha kujipendekeza ili nipate. Nina cheo ambacho niliaminiwa na wanawake wa nchi nzima wa Chadema. Nimekuja hapa leo, nina mambo mawili matatu ya kushare na nyinyi. Cha kwanza, mnifahamu kwa ufupi sana historia yangu ndani ya chama cha Chadema. Mimi nimejiunga na Chadema mwaka 2011 nikiwa mwanafunzi wa mwaka wa kwanza chuo kikuu Rukwa Iringa. Na kadi yangu ya kujiunga na Chadema, lakini pia sio kadi tu, certificate yangu ya Chaso, cheti cha Chaso cha kuwa mimi nilikuwa ni mwanachama mzuri wa wanafunzi wa vyuo vikuu, nilipewa na Mheshimiwa Salum Mwalimu, katibu mkuu. Ndo alikuwa mgeni rasmi kwenye mahafali yetu ya Chaso Iringa. Lakini pia mimi nimekuwa mwenyekiti wa baraza la vijana wilaya ya Njombe toka mwaka 2014 mpaka 2019. Lakini pia mwaka 2015 chama changu kiliniamini zaidi kikanipa udiwani wa viti maalum. Kwa hiyo mimi nimekuwa diwani mwaka 2015 mpaka mwaka 2020 katika halmashauri ya mji wa Njombe, tukiwa na madiwani watano wa kata na viti maalum tukiwa wawili. Mnakumbuka hapo katikati kulikuwa na watu kuunga juhudi, watu kununuliwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini sisi ni miongoni mwa madiwani ambao tulikwepa kizingiti hicho, tulifanikiwa kupambana na kizingiti hicho na hatukuweza kununuliwa. Lakini pia baada ya kuona harakati za kutununua zimeshindikana, sisi tuliwahi fukuzwa kwenye baraza la madiwani. Kwa mwaka mzima tulikaa nje ya baraza la madiwani, mimi na Mheshimiwa George Sanga, yule alikuwa na kesi ya mauaji miaka 5 amekaa gerezani na ametoka mwaka huu. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi ambavyo nitamani mvijue. Lakini pia nimekuwa katibu wa wilaya, lakini pia nimekuwa mjumbe mtaalamu wa kamati ya sheria ya kanda ya Nyasa na vyeo vingine vingi. Nikizungumza nimefanya nini Chadema hapa hatutamaliza. Ndio maana nawapa hints chache ambazo ni kubwa kubwa. Lakini kuna watu wanajidanganya sana kuona kama wao waliipenda sana Chadema au wanaipenda sana Chadema kuliko mimi. Mwaka 2020 wakati wa uchaguzi, mimi Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa anataka kugombea urais, tulikuwa na mitazamo tofauti tofauti kwenye chama. Kuna watu walitamani Mbowe ndio agombee urais, lakini mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao tuliamini katika Tundu Lissu, na mimi ndio nilimlipia Tundu Lissu fomu ya urais milioni 1 nikiwa shuleni, nikiwa mwanafunzi. Kwa hiyo watu leo wanaona kama wao ndio wanampenda Lissu sana kuliko mimi. Nilitoa hela yangu ya matumizi ya shuleni nikamlipia Mheshimiwa Lissu, na chama cha Chadema kinajua hilo. Ila haya mambo mazuri bahati mbaya sana huwa hawasemagi. Lakini pia mwaka 2019 tulikuwa na operation ya Chadema Digital ambayo ilikuwa inaendeshwa na chama, yaani kusajili wanachama, lakini walikuwa wanaunganisha na uchaguzi, ambao wale waliochaguliwa huko kwenye mikoa na majimbo ndio walikuja kupiga kura kwenye uchaguzi wa juzi. Chadema ilishindwa kuendesha operation kwenye majimbo matatu katika mkoa wa Njombe, Makete, Wanging'ombe na Ludewa, kwa hoja ya kwamba hawana budget. Mimi ndo nilimpigia simu katibu mkuu Mnyika na kusema kwa nini haya majimbo yameachwa. Katibu mkuu akasema chama hakina budget. Mimi ndo nimefadhili hiyo operation kwenye majimbo matatu mpaka yanapata uongozi ambao ulikuja kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu. Nimetumia zaidi ya milioni 15 ya kwangu, kwa sababu hawana uwezo wa kubisha, na zipo kwenye rekodi. Na watu walioenda kufanya kazi hizo, kwa mfano Ludewa alienda Elia Malwa, kwa mfano Makete alienda dada mmoja anaitwa Sumera, Rehema Sumera, alienda kule. Nimetumia more than 15 milioni za kwangu. Sasa unakutana na lugha za kienyeji sana ambazo zinataka kuonyesha kama kuna watu wameipambania Chadema, kuna watu wameifia Chadema kuliko watu wengine. Kwa hiyo sisi watu wengine sio watu wa matangazo sana na sio watu wa mitandao, lakini ndio maana nikasema, nikisema nielezee hapa niliyoyafanya kwenye chama hiki, halafu mtu anakuja na lugha laini anasema sijui Sigrada na kiua chama, unamshangaa.
Kwa hiyo hayo ni mambo baadhi machache ambayo nimeyafanya. Lakini mnakumbuka Njombe tulikuwa na kesi ya wakina George Sanga ya mauaji. Mtu pekee aliyesimama toka siku ya kwanza wanakamatwa mpaka miaka 5 waliokaa magerezani mpaka siku wanaachiwa ni mimi. Kuna mtu kwenye Chadema anajua kwamba wale watu kutokana na hali zao za kiafya daktari alirecommend wasile chakula cha magereza. Miaka 5 ndo mimi na familia yao tunajua walikuwa wanakula nini. Sasa kuna tukio lilitokea. Mimi nilipigwa, sitaki kuingia sana huko kwa sababu dunia nzima inajua nilipigwa, kwa sababu nilipigwa mbele ya polisi, lakini nilipigwa mbele ya wanachama wa Chadema zaidi ya 20 wakiwa pale nje. Wakati napigwa, Heche alikuwa ndani. Kama mwenyekiti wa Chadema Taifa, mimi Sigrada nikiwa niko Peramiho hospitali, nawasha data kwenye simu yangu, nakutana na clip inasema Sigrada hakupigwa, Sigrada anatumika na dola kuiua Chadema. Hivi nyinyi waandishi wa habari mnavyoniona hapa naweza kuiua Chadema? How threat I am? Tukio lile lingefanyika au lingezungumzwa na mwanachama wa kawaida, nisingefikia maamuzi magumu haya. Mimi nilituhumiwa na nyinyi mnajua nilituhumiwa nikiwa kwenye matibabu kwamba kale kabinti hakakupigwa, lakini kanatumika kuiua Chadema. Nataka niwaambieni leo, sababu pekee inayoniongoza mimi niondoke Chadema leo hii ni kuambiwa naiua Chadema. Ukishaniambia naiua Chadema, na kwa sababu na mimi sipendi niiue, sipendi ife, nataka kama itakufa ife peke yake, nisiwe sehemu ya dhambi, natakiwa kuondoka kwenye chama hicho. Yaani nyinyi mnataka nibaki Chadema ionekane maneno ya Heche yametimia? Eh? Mnataka nife nikiwa huko huko ionekane maneno yake yalikuwa sahihi? Sina sababu nyingine. Naondoka Chadema kwa sababu nimeambiwa naiua na kiongozi mkuu wa chama hicho. Wangeongea hao wanaoshinda mitandaoni, hao wengine tunawanunulia wenyewe hadi Pampers, lakini leo wanatutukana. Wala nisingeshtuka. Na ndio maana licha ya matusi yote niliyotukanwa, hakuna tusi lilinifanya nifikirie kuondoka Chadema. Lakini the day Heche anatamka mbele ya media kwamba anatumika kuiua Chadema, niliondoka Chadema, moyo wangu uliondoka Chadema siku ile ile, tena nikiwa hospitalini Peramiho. Yaani mtu anakuonea wivu hadi kuumwa. Ushaiona unaumwa alafu mtu anateseka hadi kuumwa kwako. Yaani naumwa, nagharamiwa na familia yangu, alafu Heche anateseka hadi kuumwa. Ni wivu wa ajabu sana wa kipumbavu. Niliondoka Chadema siku ile ile, roho yangu iliondoka. Ulibaki mwili. Mmenielewa? Ulibaki mwili kuondoka Chadema. Na leo na uondoa hata huo mwili.